Njyewe umutima urazamukaga, wagera hano umwuka ukabura wo kugusubiza inyuma, waba gumanutse umwuka ukabura wo kukuzamura, ubwo ngagenda ndi gusemeka, buriya nta kantu nakwikorera kanini cyangwa ngo nderure.
Abazalendo mwabonye babasiga amahoro?
Barazaga Imana namwe ikabazana, mukabarasaho bagasubirayo bakansiga.
Nabonye n'inzu yawe barayirashe, baragenje.
None.
Ihangane, ihangane mukecuru, mukomere.
Ihangana.
Turahari ku bwanyu kugira ngo tubarengere.
Naho ni ukuja turabasengera.
Kuko urumva nicyo mwatubyariye.
Ni ukubasengera.
Urumva nicyo mwatubyariye.
None sindakajyana mu rugo aka?
Oya, ntabwo wenda ukajyana mukecuru, ntabwo wenda ukajyana. Kanze ndebe ko mfite akabango mu mufuka.
Ngo nabona.
Wenda.
Kuko nari mwewe mumbitsi.
Wenda reka kano kabango ko aricyo kagufasha. Sibyo? Sakira.
Nuko Imana iguhe imigisha, Muzarwana urugamba mu runeshe.
Sibyo?
Natwe turaja turabasengera. Turakoze, Imana igufashe.
Sawa sawa mukecuru, mwihangane mukomere kandi.
Turakomeye ko tugeze kino gihe ndacu tukibaye.
Oya, ntacyo mwenda kuba.
Twe twakize bya bibombe byashenye aha hepfo, ntacyo tukibaye.
Oya, Imana irahari, ntacyo.
Turavuga ngo nibaza niyo nuhora dukura, maze mu by'Imana tubona muri tere yo muragiye.
Oya.
Twasigaye nubwo turwaye, twasigaye turi kuvuga ngo Mana bagende imbere, ari wowe ubaha imbaraga.
Urakoze cyane.
Nuko twumva basubiyeyo.
Oya, ariko urumva amasengesho yanyu niyo adufasha.
Ngatekereza ngo ninguruka ngagenda, uriya musaza ngasanga yapfuye. Kubera yapfuye kano gahande kose kabaye guca, no kumukenyeza ndamukenyezaga. Ndavuga ngo Mana, ngo ndaguma ndumva Imana izandengera.
Oya, Imana irahari, irahari kandi twaje kugira ngo tubarengere.
Mwaje pe. Je mwabonye mwisukiriye, ndavuga ngo Mana ushimwe. N'aba bandi baje mbere, nari nararwaye nararembye, abaturage nibo banjyanaga ku bitaro, bamara kumvura bakongera bakambeka bakansubiza mu rugo. Nabwo baraje bansanga hariya, maze mu by'Imana mbona barasohoye. Ndavuga ngo Mana ushimwe.
Mwihangane mukecuru, mukomere rero, katugende rero, sibyo?
None saka.
Musigare amahoro kabisa. Nta kibazo. Sawa, sigare amahoro.
Nuko murakoze.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Jenerali Makenga akora kuri Mboneza, tumwambarire itabaro tugamije guta mubwira abasore baca inkambi turazira, niwe duseruka gitwara intwari turatabaye. Muri ingabo zidahunga rwamaze kurema, bakundira ko musenga mwabigize ingeso, mwamenye iryo banga ko mudafite iyo mana ntimwashobora, nayo ikabana namwe ikiyubahisha. Mumpesheje agaciro, mumpesha ishema. Nord Kivu dukunda, Sud Kivu mukomere, ab'i Rutshuru mwese, ab'i Masisi mutahe, abageze mu mahanga, Kirolirwe na Mushaki, Bwiza na Gicanga, Ngungu na Murambi, Bunagana mutahe, umutekano ni wose, Ituri nimutuze, dufatanye urugamba, Imurenge nimuhumure, Bukavu nimube maso, Karunyoni na Cyanzu nkumbuye kujya iwacu, Goma turayitaha nkumbuye kujya iwacu, Makenga n'ikizigenza, intsinzi yageze iwacu nkumbuye kujya iwacu. Intambara ni mu Rwanda niyo ya nyuma, tugamije gucyura abaheze mu mahanga kandi bafite iwabo, abana bakanywa amazi, amata y'inka zacu anyobwa n'abaduhiga, turambiwe kuba.
Birakanyagwa. Murasana n'umwanzi mukamuhashya, agatangira ry'amagambo ngo ni Abanyarwanda, abandi ngo ni Uganda. Ntibyashoboka ko bariya abahungu batumarira abasoda. Mumpesheje agaciro, munkoreye izina. Nord Kivu dukunda, Sud Kivu mukomere, ab'i Rutshuru mwese, ab'i Masisi mutahe, abageze mu mahanga, Kirolirwe na Mushaki, Bwiza na Gicanga, Ngungu na Murambi, Bunagana mutahe, umutekano ni wose, Ituri nimutuze, dufatanye urugamba, Umurenge nimuhumure.
Jambo sana.
Unaweza tuelezea tena leo natembelea wapi na leo ni siku gani?
Leo tuko vendredi tarehe 29 mwezi wa 5. Niko Karenga. Eneo hii wanaita Karenga. Huku nyuma njo Karenga. Huku wanaita Tuonane. Hapa ni kwa Simoni, kwa Mnyaruguru. Magera. Kwa siku ya leo nimetembelea hapa.
Watu wanasema Karenga wakati ya mbele kulikuwa FDLR wengi hapa, na leo chama ya AFC na gomboa Masisi na vile vile Nord Kivu na Sud Kivu. Kwa leo namna gani watu wanaishi hapa?
Watu hapa walishakuwa salama, wako na usalama mbele, lakini walikuwa sio kila mtu ambaye alikuwa anafika hapa sababu ya wale wa FDLR ambao walikuwa wanadhibiti eneo. Na hapa naweza sema kuwa kulikuwa makao makuu ya FDLR, lakini kwa leo kuko raia wetu nawaona hapa waishaanza, wafugaji wanafuga, na kule nyuma kidogo kuko mashamba wanalima. Sema hapa hakuna shida ingine ya kusema kuwa kuko FDLR. Sehemu utaona mifugo jua kuwa kuko amani. Wale ikuwa wa FDLR, ikuwa Wazalendo, ikuwa FARDC, Warundi, wale wa mercenary ni watu ambao hawaishi na mifugo. Lakini kwa leo hapa kuko mifugo, hakuna shida, watu wanaishi. Ukiangalia shida za raia za hapa ziko tofauti na jinsi walikuwa mbele. Wako wanafika Karenga, wako wanafika Tuonane, hii yote ilikuwa eneo zote za FDLR.
Sasa na kwa leo objectif yako kufika hapa ni juni, ni kwa leo unafika hapa?
Jana tulikuwa Kinigi, tumefanya kilomita ambazo haziko chini ya 130, sema ni aller retour zitakuwa madesa 60. Nimekuja hapa juu ya shida ambazo zilikuwa hapa, juu ya shida za wafugaji na walimaji. Ile ndio shida ya kwanza ambayo imenileta. Ng'ombe zilikuwa zinakula mazao ya walimaji. Ile yote tunabidi tufuatilie, tuangalie kama tunaweza unganisha wale watu wasikorogane. Na tena sie nia yetu ni moja, ni kujenga, ni kuunga watu. Na ya pili kulikuwa mashida za watu ambao shamba zao wako nagombania mipaka. Yale yote ndio yamenileta na zile shida tumezitatua.
Na wakazi wa hapa kuona administrateur anafika hapa wanashukuru paske unakuwa administrateur wa kwanza tangia historia ya Masisi mwenye anatembelea hii eneo. Ujumbe gani unawatolea?
Hapa ni eneo yangu, ni eneo yangu. Kufika hapa sio mara ya kwanza, sio ya pili, sio ya tatu, wala sio ya 10. Mimi nafika sana. Nafika sana kuangalia wakaaji hapa na hata mtoto ananifahamia. Kufika hapa ni kazi. Niko mkazi, ikuwe usiku ikuwe mchana, kazi yangu haisimami. Ndio maana unaniona niko hapa. Wakaaji kufurahia, najua kuwa nikifika sehemu shida zinaisha. Niko hapa kusudi nimalize zile shida.
Na unawatolea ujumbe ya kutokea kwa liwali wa jimbo?
Kama niko hapa mimi nawakilisha liwali wa jimbo. Nafika hapa na yeye anajua kuwa niko hapa kwa hizi shida ambazo zilikuwa hapa. Nikitatua shida napana ripoti kwa liwali wa jimbo. Sema shida za hapa ni liwali wa jimbo ambaye anatatua zile shida, sababu yeye ndio alinituma nifike hapa.
Bwana administrateur, tunakushukuru. Tukumbushe leo ni siku gani na hapa ni wapi?
Leo tuko vendredi tarehe 29 mwezi wa 5. Hapa tuko eneo wanaita, hii ni rond-point inayokutanisha Tuonane, Karenga na kwa Munyaruguru au kwa Simoni.
Watabaye Kongo Makenga wandinda tukajana, yewe Makenga wandinda tukajana, sezere ku rukundo Makenga wandinda tukajana, yewe Makenga wandinda tukajana, ukumbuze turujana. Jenerali Makenga akora kuri Mboneza, tumwambarire itabaro tugamije gutaha. Mubwire abasore baca inkambi turazira, niwe duseruka gitwara intwari turatabaye.
Hapa tuko Kilolirwe, sehemu wanaita Petit Masisi.
Unakuja fanya nini hapa?
Leo tarehe 29 mwezi wa 5 2026, kutoka Karenga kwa shida za raia kule, fika hapa Kilolirwe tutafute sehemu ya kujenga soko. Naona hii eneo yote kutoka Kabati, Munyaruguru, Turo, Buraza, Shangi, Petit Masisi, Mihanga, hii eneo yote walikuwa wanaishi hawana soko. Sasa tulijifunza tukaona tafute sehemu ambapo tunaweza tia katikati, tutafute soko ya wakaaji. Sasa hii soko tunapata parcelle hapa Petit Masisi, kusudi tujenge soko ya wakaaji
Na kuhusu usalama hapa Kilolirwe kwa leo ni je?
Na usalama Kilolirwe naweza sema hata Etazini hawana usalama kama wao. Kilolirwe hata mwizi huwezi kumpata, mwizi wa kuingia kubomoa kuingia ndani ya nyumba. Kilolirwe kuko usalama wa kutosha, kuna shida ya usalama.
Na ujumbe gani kwa kumaliza unaweza tolea wakazi wa hapa vile vile na wakazi wa Masisi wote?
Mimi namshukuru liwali wa jimbo kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Kufika hapa yeye amenituma sehemu ya kujenga soko ya raia hapa. Sisi tunahitaji maendeleo, tunahitaji mabadiliko. Nchi yetu ilikuwa na shida ambayo viongozi walikuwa hawaangalii mbali kwa kusaidia raia, walikuwa kwenye faida zao, lakini uongozi wetu wa chama cha AFC M23 tuko hapa kusudi tuangalie shida za raia, tuzitatue. Tuko nyuma ya raia, tunapenda raia, tunahitaji raia, tunahitaji mabadiliko. Ile ndio message yangu ya leo.
Sud Kivu mukomere, ab'i Rutshuru mwese, ab'i Masisi mutahe, abageze mu mahanga, Kirolirwe na Mushaki, Bwiza na Gicanga, Ngungu na Murambi, Bunagana mutahe, umutekano ni wose.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?